Kipindi cha My Status, na imani uko salama kabisa, ukiendelea vizuri na Mungu akikutia nguvu kwa shughuli za kila siku zinazoendelea katika nchi yetu na taifa letu kwa ujumla. Kama ulivyoelewa kwamba wiki iliyopita hatukuwa na kipindi kutokana na msiba ambao mkubwa sana tuliopata wa kupotelewa na mama yetu mpenzi, Mama Gertrude Pangalile Lwakatare, ambaye alikuwa ni askofu wetu aliyetulea, aliyetutunza na kutusaidia vitu vingi sana vya kiroho na kimwili pia. Haikuwa rahisi kupokea taarifa hizo, lakini namshukuru sana Mungu ametutia nguvu mpaka leo tuko salama. Karibu sana katika My Status 0782 36 92 Dar es Salaam, Tanzania. Karibu sana, tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka tutakapohitimisha. Asante. Leo tutakuwa na mada ambayo inahusiana na ufungwaji wa shule, vyuo kama unavyoelewa vimefungwa kutokana na janga hili la Corona ambalo linasumbua dunia, linasumbua Tanzania kwa sasa na ambalo limekuwa gumzo kubwa sana. Kama unavyojua, tunamwomba Mungu sana na tumeomba sana kulitokomeza janga hili, lakini ndio hivyo, tumefunga shule kama unavyoelewa. Kutakwenda kupata maoni mbalimbali kutoka kwa wanafunzi. Imekuwaje, wanajisikiaje kwa sasa kuwa nyumbani na kuna madhara gani na nini kifanyike ili kwamba wanafunzi wasipoteze masomo yao, kama ambavyo maana tunavyoona kuna muda unaenda na hakuna chochote ambacho kinaendelea. Unaweza kukuta wanafunzi wengine wako tu nyumbani wamekaa wametulia, hawashiki daftari, hawasomi, hawafanyi kazi za shule tena kwa sababu wamefunga shule, wako free, wanajiachia tu. Sasa tutakwenda kujua kwa wanafunzi mbalimbali, maoni mbalimbali kutoka kwa wazazi, utakwenda kujifunza vitu vingi kuhusiana na hili swala. Kwa hiyo usitoke hapo ulipo, tuwe pamoja kuanzia mwanzo wa kipindi hiki mpaka mwisho, na mtangazaji wako nikiwa Neema George. Usitoke hapo ulipo, tuwe pamoja. Kama unavyoona mpenzi mtazamaji, niko na watoto wawili wa shule za msingi, watakwenda kutuambia wamejisikiaje kufunga shule jamani. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Maliki Corneli John.
Maliki Cornel John. Unajisikiaje kufunga shule?
Najisikia vibaya kufunga shule
Umemsikia anatuambia amejisikia vibaya kufunga shule. Jamani, sio kitu cha kufurahia kweli umefunga shule upumzike nyumbani. Kwa nini umejisikia vibaya?
kwa sababu tumekosa vipindi vya shule kusoma.
Pole sana. Lakini unajifunza kweli
Ndiyo, najisomea.
nyumbani? Una uhakika?
Ndiyo.
Haujakaa tu, hujasahau vitu vingi?
Sijasahau.
Haya, tuko na mtoto mwingine naye tutakwenda kumuuliza jina lake na tutaambia anaitwa nani na amejisikiaje jamani. Unaitwa nani mtoto mzuri?
Naitwa Saidi Isa Salum.
Saidi Isa Salum. Saidi, sasa unaweza kutuambia mtoto mzuri, unasoma darasa la ngapi?
La saba.
Darasa la saba. Unajisikiaje kufunga shule?
Sijisikii vizuri.
Kwa nini ujisikii vizuri baada ya kufurahia ucheze mpira nini na wenzako? Unajisikiaje? Kwa nini ujisikie vibaya sasa? Kwa nini umejisikia vibaya?
Najisikia vibaya
Ni kitu ambacho kinahuzunisha na kinakatisha tamaa, pia kinarudisha nyuma maendeleo ya shule. Lakini ni kwa nia njema tu serikali imeamua kufanya hivyo kutokana na kupunguza uenezi mkubwa sana wa maambukizi ya virusi vya Corona. Kwa hiyo tunamshukuru sana rais wetu kwa hilo, na pia ningependa kukuomba mpenzi mtazamaji unayenitazama saa hii, tusiache kuombea nchi yetu. Janga hili la Corona litoweke kabisa duniani kwa sababu linaleta madhara makubwa sana katika Tanzania yetu na dunia kwa ujumla.
Sasa utaachilia watoto waende huko mashuleni wakaenda wakapata matatizo, inakuwa mitihani mingine tena.
Okay, kwa wewe kama mzazi na unavyotazama watoto wako, unaona kuna kitu gani ambacho kimebadilika baada ya watoto wako kufunga shule, au kuna kitu gani ambacho hakiko sawa, yani katika ukaaji wa nyumbani wa watoto wako, unaona ni kitu gani ambacho hakijakaa sawa?
Ninachoona mimi watoto wangu ni kwa kimasomo wanakuwa wanarudi tena nyuma.
Nilijua kwamba mwezi wa saba namaliza semester ya pili. Umeona? Ni baada ya hapo naenda kufanya field, baada ya hapo naenda kufanya mambo yangu mengine, lakini imekuja tofauti. Umeona?
Yeah, asante sana.
Yeah.
Kuna wale wadogo zetu shule za msingi, za sekondari, wale ambao wako chini yako. Yeah, na wenyewe wamefunga shule.
Yeah.
Unahisi kuna nini madhara ambayo yatatokea katika ufungaji huu wa shule mpaka shule zije zifunguliwe?
Yaani kuna madhara gani hapo katikati yatatokea ambayo yataathiri elimu ya wale wadogo zetu, elimu ya wale wanafunzi ambayo wamefunga shule kwa sasa hivi?
Okay, swali ni zuri. Kiukweli sana itawasili sana hawa wadogo zetu ambao wako chini, ambao wako wengine wako form 1, form 2, form 3, form 4. Itawasili sana kwa sababu vipi? Kuna wanafunzi wa aina tofauti na kuna wale wanaojitambua na wale ambao hawajitambui. Kwa hiyo sasa kipindi hiki wanafunzi wakiwa nyumbani, kama unavyojua wanafunzi hawa watu ni watu wa namna gani. Kuna mwanafunzi yule ambaye akishafunga na relax, yaani anaona amefunga, akifungua ndo ataendelea kusoma. Lakini kuna wengine wale ambao nimefunga lakini yeye bado anafanyaje? Anapitia material tofauti tofauti. Umeona? Inamwasili vipi? Anakuwa anavisahau mpaka vile vitu ambavyo amesoma nyuma. Umeona? Kwa muda huu ambao wamefungiwa wasiende shule, wanakuwa wamesahau vile vitu vya muhimu ambavyo wamesoma nyuma. Hiyo ni moja ya effect. Umeona? Lakini usitegemee kwamba akija akafungua vile vitu vingine atavikumbuka. Kwa hiyo itamletea effect kubwa sana hata ni katika matokeo yake yatakuwa mabaya hivyo.
Okay, kwa hiyo unamshauri nini mwanafunzi ambaye hataki matokeo yake ya mabaya na hajapenda kwamba wafunge shule? Imetokea tu kutokana na gonjwa hili, rais akaona kwamba si vyema wanafunzi wawepo kwa sababu itakuwa ni rahisi kupoteza watu wengi zaidi. Kwa hiyo akaona kwamba afunge shule na baadhi ya shughuli zisitishwe ili kwamba kuokoa watu wengi zaidi. Kwa hiyo unawashauri nini wanafunzi hao ambao wenyewe hawapendi kwamba wawe matokeo mabaya na hawajapenda kwamba wafunge shule? Unawashauri nini yani?
Mimi namshauri kwamba asikate tamaa, awe na ile spirit ya kujua kwamba mimi kila kitu naweza. Awe anapitia material ambayo amefundishwa nyuma na mwalimu wao, awe anajitahidi kupitia vitabu tofauti tofauti ili aweze kupata kitu. Asikae tu kimya hivi akasema mimi nimekaa nimerelax, sifanyi chochote. Hiyo itamletea effect kubwa sana. Ila ninachomshauri mimi awe ni mtu ambaye anafuatilia vitabu tofauti tofauti, maana tuna mitandao hii. Unaweza uka Google kitabu fulani, unasoma labda kitabu cha history, umeona part hii na hii na hii, unajaribu kupitia hivi na hivi. Lazima hata kwa mfano kana katika familia yako unakuwa una kaka anaelewa vitu, anakufundisha hivi na hivi, mambo yanaenda hivyo.
Mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu Christopher George Christopher amekueleza vitu vingi na ameshauri vitu vingi kwa wanafunzi ambao wamefunga shule na ambao wako nyumbani na ambao wameweza kuweka tu bila kufanya chochote, na amewashauri kwamba mfanye kitu ambacho kitawasaidia kuto kusahau yale mambo ambayo mmefundishwa shule, ili kwamba mtakapofungua shule msianze mmoja, lakini muwe mna uelewa fulani na msiwe tu kawaida tu kama mmefungua shule mnaanza upya, hapana, bali muwe mnaelewa vitu mbalimbali ambavyo mlifundishwa. Amesema kwamba mjitahidi kutafuta vitabu mbalimbali msome, mjitahidi kutafuta notes mbalimbali zile ambazo mmefundishwa mpate kusoma, mjiongeze, mjifikirishe. Lakini kwa wale ambao hawezi kutumia internet na hawana uwezo wa kutumia internet, wale wadogo zetu wale, unaambiwa jitahidi tu kujikumbushia na daftari zako nyumbani.